You feel?
Ah, salama kabisa.
Okay, naona uko na mama.
Eh,
Jamani, mpisheni mama yake jamani, wakae vizuri, msiwabane. Jamani, msimkanyage mama.
yeah.
Kitu gani ambacho hukitegemea ambacho kimetokea sasa hivi? Unaona mwitikio wa watu ni wengi sana wamekuja hapa kwa ajili yako.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kusupport EP yako hii?
Mi niseme tu I say, yani najisikia furaha sana kwa sababu naona kumbe kuna watu wanisupport, naona kuna watu wanapenda kazi zangu, naona kuna watu ni familia. Yeah, kiukweli na feel happy sana. Mimi kiukweli na feel happy sana sana.
Kuna wasanii wengine ambao hawaelewi umuhimu wa listening party. Sasa kupitia wewe umeamua kufanya listening party hii hapa. Umuhimu wa listening party ni upi kwenye kazi zenu za sanaa?
Of course unapofanya kazi lazima watu wasikilize, na sisi kama wasanii tuna watu wetu ambao ni muhimu sana kusikiliza kazi zetu. So nimeona nifanye hii listening party kwa sababu ya kwanza kuwasikilizisha watu ambao nilikuwa nawasikiliza mimi nilivyokuwa ninaimba, nilivyokuwa naanza kujifunza kuimba, kuna watu walikuwa wanaimba, so nilitamani nao pia waje kusikiliza kazi zangu ambazo albamu yangu mpya. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimeona kaka zangu wengi wamekuja kuni bless, dada zangu na watu wengi tofauti tofauti. So mimi nashukuru sana kwa hilo. Yeah.
Okay, tuko kwenye msimu mpya wa Malkia wa Nguvu. Naona umekuja na mama. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia mama mzaa chema sasa hivi?
Mwezi wake huyu, huu mwezi wake.
Mama shemo, ongea chochote kuhusu mwanao.
Wow. Ninayo furaha kubwa sana kwa siku njema hii ya leo. Yaani namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo mwanangu anafanya uzinduzi wa albamu yake. Na nina furaha kubwa sana kuona watu wote. Sijategemea kama itakuwa hivi, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Na namshukuru Mungu kwa sababu naona kwamba kweli mnathamini na mpo pamoja na mtoto wangu. Mungu awabariki sana.
Mama, kwa mara ya kwanza Kayumba anakuambia kuhusu kuhudhuria hapa. Ni kitu gani ambacho ulifikiria?
Na nilisikia vizuri sana, furaha. Nilisikia furaha sana kwa mara ya kwanza kuhudhuria uzinduzi kama huu wa albamu ya mtoto wangu. Namshukuru Mungu.
Kayumba ni mtoto wa aina gani?
Ni mwanangu pekee kwa kweli, nampenda. Ni mtoto wangu kabisa, mzaliwa wa kwanza huyu. Nampenda sana.
Asante sana mama.
Ni mtoto aina gani? Mkorofi, mtulivu?
Hapana, ni kijana ambaye mtiifu sana sana. Namshukuru Mungu kujua hilo.
Sawa, my brother Kayumba, Fine Tape, umetuandalia nini?
Yeah. Kwanza collaboration kubwa ambazo watu wengi walikuwa wananiambia kwa nini Kayumba ufanye collaboration, na leo sikutoa listi kwa sababu nilitaka nyie wote mje kuona listi kwa pamoja. So mimi naona sasa hivi ni muda mwafaka wa kwenda ku preview ngoma ambazo zipo katika album na kuona listi na kila kitu. Kwa twendeni. Yeah.
Watu wanamuona Kayumba afanye kazi na watu kama ulivyozungumza, na kuna baadhi ya watu walitamani sana wafanye kazi na Kayumba.
Yeah.
Hawa watu wamo kwenye album.
Wapo pia katika album. Yeah.
Sawa. Katika hii albamu yako pengine una ukaribu sana Alikiba, tunategemea kuona collaboration labda na Alikiba, tutegemee labda kwa watu ambao wanakuona ukaribu wako na Alikiba, sio mara kwanza mara pili kuona naye.
My brother Alikiba niseme tu ni mtu ambaye naweza kusema anapenda anachokifanya. Yeah. Lakini pia tushafanya sana tumefanya ngoma kadhaa kadhaa, ila tu yeye alikuwa na taratibu zake na zingine, so ilitokea ngoma yangu mimi na yeye iwepo katika albamu, ila kuna vitu tu havikuwa sawa, ikabidi tu tusiweke kwa sababu yeye alikuwa na mipangilio yake mingine, ana vitu vikubwa sana ambavyo anakuja kufanya hapa. Yeah.
Kuna siku aliwahi kuzungumza wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaweza kusainiwa Kings Music.
Yeah.
Nafikiri kama miaka miwili imepita, ikoje, imekaaje?
Of course sababu anapenda mziki mzuri na mimi nafanya mziki mzuri, ameliona hilo na inawezekana, ila naweza kusema mimi nina uongozi wangu na kama mnavyoona tunaandaa mambo makubwa kama hivi na yanafanyika. So nafikiri kama mkizidi kunipa sikio, mkizidi kuniamini, nafikiri nitakuwa mkubwa zaidi ya hapo mnavyofikiria. Yeah.
Baba, una chochote cha kuongea kuhusu mwanao?
Nashukuru kwa kazi njema na msifu mwanangu na pamoja na ndugu zake ambapo ni wasanii wenzake. Nazidi kumpa moyo mkubwa, ashike awe na imani ndefu.
Hali iliyo nzuri katika ndani ya kazi. Napenda sana kazi.
Asante sana my brother. Napenda sana tuangalie album sasa.
Wa sanaa, rafiki zako ambao uliwatumia mialiko kufika hapa wapo hapa tayari.
Yeah.
Kwa kwanza tu unawaambia nini kwanza kama neno rasmi la ufunguzi wa shughuli hii?
Mimi niseme tu kwanza nawashukuru sana sana kwa sababu ni bahati kwa wasanii wachache wanaweza wakaandaa jambo na likafikia kama hivi. Kumwalika mtu na kuacha mambo yake na kufika inaonyesha ni upendo, lakini pia inaonyesha kwamba una mahusiano mazuri na watu.
Sahihi.
Yeah, so mimi nashukuru sana na nawapenda sana kwa wote ambao wamefika na wanaendelea kufika. Na mwana mabrother zangu Madee Ali. Yeah.
Sawa, wakati unaingia hapa tumeona ukiongozana na familia, labda ututambulishe umekuja na nani ili wadau waliokuwa hapa pia wafahamu.
Nimekuja na mama yangu na baba yangu.
Baba na mama Kayumba, naomba msimame baba na mama tu nyoshe mkono hivi tuwaone wadau.
Yeah.
Jamani, wazazi wake Kayumba hawa hapa mmewaona eh? Ewa, karibuni sana wazee wangu, karibuni sana. Nao pia wamekuja kushiriki ama kushuhudia usiku wa kijana wao. Album yako.
Yeah, lakini pia nimeshukuru pia kuona kaka zangu na mapresenter, ma DJ wapo humo ndani. Nawapenda sana ndugu zangu. Yeah.
Haya, jamani, hii ni listening party. Kayumba ametuita hapa kusikiliza album yake. Sisi tuna bahati sana, bado haijatoka. Sisi tunakuwa ni watu wa kwanza kuisikiliza usiku wa leo. Haya ni mapenzi na mahaba ya dhati ya Kayumba kwetu sisi. But tuanze zoezi moja kwa moja kwa sababu muda pia umeenda sana.
Yeah.
Kwanza kabla tujaanza kusikiliza track ya kwanza katika album hii, tuambie kwa nini inaitwa Fine Tape, imekuwaje? Hebu tuanzie hapo.
Okay. Fine Tape ni albamu ambayo nyimbo zake ziko fine kwanza. Yaani inamaanisha kiquality, ki wasanii ambao nimefanya nao humo ndani, lakini pia nimeita Fine Tape kwa sababu tape, kama unavyojua tape ni kitu ambacho cha zamani sana na kipo muda mrefu mpaka leo bado watu wengine wakitumia. So niliamua kutumia tape kwa sababu naamini albamu yangu itakuwa jiwe la kuendelea kabisa.
Oh yeah.
Yes. Yeah.
Haya, tutaona tuko hapa na tutasikiliza. Track namba 1 inaitwa Raha kwenye album ya Fine Tape. Niambie kidogo kuhusu wimbo tukausikilize.
Wimbo tuliteseka sana na Mafia katika kuutengeneza. Katika kumaliza mixing. Wimbo huu amefanya Soundboy. Baada ya kufanya Soundboy tulichukua verse moja, nakumbuka ilikuwa ni verse moja na chorus.
Okay. Yeah.
Tukajaribu kuandika verse ya pili. Niliandika verse za pili kama 3 au 4.
Go.
Yeah, so hii albamu mimi nikusema imeninyisha.
Pole.
Yeah, kwa sababu ni muda mrefu sana nimeweza kutengeneza kama miaka 3. So hii nyimbo ni nyimbo ambayo imenisumbua sana katika watu wote hapa. Nafikiri tukiipe sikio itakuwa nyimbo pendwa kwa watu wote.
Oh. Okay.
Ni nyimbo ambayo ya taratibu, unaweza kusikiliza sehemu yoyote, unaweza kuenjoy na mpenzi wako. Ni raha. Jina lenyewe ni raha.
Raha kweli.
Jamani, basi tuutie sikio, tunasikiliza track namba 1 kwenye album ya Fine Tape ya Kayumba, inaitwa Raha. Iko wapi?